Lakini liko jambo, Mheshimiwa Naibu Spika, kama mbunge wa CCM lazima hotuba au siasa za dunia tuzifuatilie. Ikizingatiwa nimekuwa na save katika bunge la nchi za maziwa makuu nikiwa kama kiongozi wa kamati ya mambo ya kibinadamu na kijamii. Shida inapotokea, nimezunguka nchi nyingi za ukanda huu, nimeona matatizo watu wanaoyapata. Jana kulikuwa na mjadala katika bunge la Ulaya. Sitaki sana kuingilia mambo yaliyokuwa yanajadiliwa pale, lakini yalitolewa maazimio 6 kwa ajili ya serikali ya Tanzania. Na moja ya azimio yalikuwa ni maazimio yanahusu kesi ya Mheshimiwa Tundu LISSU. Hiyo sina shida kwa sababu iko mahakamani, hatuwezi kuongelea hapa. Lakini azimio namba 2, wametoa azimio linalotaka serikali ya Tanzania kutambua haki za wapenzi wa jinsia moja au ushoga. Sasa nimeforward kwenye grupu ya wabunge, mnaweza mkaona. Na katika lile azimio, azimio namba 6 linaelekeza kwamba serikali ya Tanzania na bunge la Tanzania, rais wa bunge la Ulaya ayaandikie serikali na bunge la Tanzania kuelekeza yale maazimio 6. Kwangu mimi nimeona ni dharau kwa nchi yetu, ni dharau kwa Mungu ambaye anaabudiwa katika nchi hii, kwa sababu bunge hili kila siku asubuhi tumekuwa tunaanza na maombi. Kila shughuli ya kiserikali tunaofanya kunakuwa na viongozi wa BAKWATA, CCT na maeneo mengine, tukiomba Mungu asaidie taifa hili. Hatujafikia hatua hii ya kudharaulika kiasi hiki, tuandikiwe na watu sasa kwamba tutambue haki za mashoga. This is insubordination kwa taifa hili. Kwa hiyo tunaomba kupitia kiti chako sauti yetu isikike kwa niaba ya Watanzania tunaowakilisha ndani ya bunge hili. Masuala haya ya laana katika nchi hii hatuyahitaji. Maendeleo tunayo, tunazidi kupiga maendeleo, tunajua ni washirika wetu wa maendeleo wanatusapoti, lakini swala la kutaka tumkufuru Mungu aliyetuweka hapa, tunaomba tusifike huko.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nikuombe serikali yetu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani iko hapa, Wizara ya Mambo ya Nje iko hapa, tupeleke message clear.
Taarifa.
Sisi ndio tunaowakilisha Watanzania. Ulinzi wa watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike ni muhimu, na tuko hapa kwa ajili ya ustawi wao.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Hatutajadili barabara na maji kama hawa watu hawatakuja kulindwa katika maadili ya baadaye na taifa hili likastawi sana Mungu ambavyo amekuwa anayotunza.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa, Mheshimiwa.
Tumeona rais wa Marekani amekataa upuuzi huu. Tumeona viongozi wengine wamekataa upuuzi huu. Sasa kama ni uchu wa madaraka, kuna watu wanatafuta madaraka kupitia vyama vya siasa, watafute madaraka kwa siasa safi na siasa ya haki ya nchi hii, lakini sio wakatuunganishe na mambo ya laana yanayotoka huko. Hata kwao, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya nchi leo wamefanya uchaguzi, vyama vya baadhi ya hizo nchi za Ulaya vimeanza kukataa upuuzi huu. Nashangaa taifa hili tunaandikiwa kwamba tukubali au tuelekezwe na bunge la Ulaya kwamba tuafiki mambo ya ushoga. Kwa hiyo nilikuwa naomba wabunge wenzangu tupaze sauti na tupige kelele. Kitu hiki hakikubaliki katika nchi hii, hakikubaliki katika ardhi ya Tanzania na hata mbinguni ambapo tulikuwa tunaomba. Ili naomba niweke clear kabisa, tuwe wakali, walete masharti, walete chochote, tushirikiane kwenye maendeleo, lakini swala hili la kutudharau mpaka kufikia hatua hii, Mheshimiwa Spika, naomba likataliwe na kila Mtanzania na likataliwe na kila mbunge na kila kiongozi aliyepo.
Asante.
Mimi baada ya haya naomba kutoa hoja, naomba kuwakilisha na naunga mkono hoja, Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mimi humu nimeshatoa msimamo kwamba chifu wa Kikurya hawezi kuolewa. Nilipoona walichoandika watu wa Ulaya, kama hoja yao ni kwamba wasilete maji, tutakunywa maji hata ya visima, lakini habari ya ushoga, habari ya kusagana waendelee wao, si tusonge mbele. Na naamini kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi na sisi wabunge makini hatuwezi kuunga mkono upuuzi wa namna hiyo, na wala hatuwezi kuentertain, na wakome kabisa na walegee. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyofanya kupitia Wizara ya Maji. Mimi simshangai Mheshimiwa Aweso ni mdogo wangu, rafiki yangu na shemeji yangu kutoka pale Bariadi. Nataka niwahakikishie kazi mliyofanya Mheshimiwa Aweso ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi, ni ushindi wa Mama Samia, ni ushindi wa Aweso kule Pangani na kule Bariadi. Mheshimiwa Kundo, tunasonga mbele. Ili niwaonyeshe kwamba ushindi upo, Mheshimiwa Naibu Spika, ukianzia hapo unapoingia kwenye jimbo la Tarime vijijini, ukifika pale Surubu kata ya Komaswa kuna maji, wakichota kina mama wanaimba Samia. Ukienda hapo Mwanga pale Mtana kuna maji, wakichota wanaimba Samia. Ukienda Nkerege Kyole kuna maji, wakichota wanaimba Samia. Ukienda Bumera kisima kimechimbwa, wakichota wanaimba Samia. Ukienda kule Susuni Kiongera Nyabirongo wakichota maji wanaimba Samia. Ukija hapa Kubiterere Nyamuhonda kuna maji Kurutambe, wakichota wanaimba Samia. Kata ya Sirari vijiji vyote vinne kuna maji, wakichota wanaimba Samia. Ukija hapa Rekicheri vijiji vitatu kuna maji, wakichota wanaimba Samia. Ukienda hapa Gwitirio kuna maji, wanaimba Samia. Nenda Bolega pale Kanyange wanaimba Samia. Ukienda Kalima kuna kisima wanaimba Samia. Ukienda Nyantira Nyansincha wataimba Samia. Ukienda Itirio kata yangu Nyankoni Gwitirio wataimba Samia. Nenda pale Nyanungu, Nyandage, Nyamombara, Kenya Musabi, mradi wa maji zaidi ya shilingi bilioni 1 wataimba Samia. Shuka hapa Kemambo, nenda Mlito, nenda Kirende, nenda Kiwanja, shilingi bilioni 2.6, vijiji 11 vitamaja maji CSR wataimba Samia. Ukienda Waigita, Keisaka, Kibasuka wataimba Samia. Ukienda Kuhancha, Kibaso, Nyabirongo wataimba Samia. Karekatonga wataimba Samia. Ukipenda Nyarukoba, Msebe, Genkuru wataimba Samia. Ukija hapo Nyamwaga, Keisangora, Gwitare, Kimusi wataimba Samia. Kwa jimbo la Tarime vijijini, Mheshimiwa Aweso, nina maombi. Kata ya Pemba haina mradi wa maji, kata ya Mbogi haina mradi wa maji. Niombe mradi wa Ziwa Victoria, ambayo haya mambo ya masharti ya ushoga Mheshimiwa Rais ameanza vizuri, ameamua kuongeza wilaya ya Rorya, wilaya ya Tarime kupitia mapato ya ndani. Tuendelee kuongeza uwezo kutumia fedha zetu hizi ili hii sehemu ya masharti haitaingia kwetu. Mradi wa Ziwa Victoria, Mheshimiwa Aweso, tushakubaliana. Weka matoleo Sirari, ihudumie Lekicheri, iende Sirari, iende Mbogi, iende Pemba. Lakini matoleo wale Mugabiri, maji iende Nyamwaga, iende Mliba. Kuna kata kama 8 watapata huduma. Matoleo kutoka Rorya kwa Maswa, ishuke Nkerege, iende Keisaka, Nyamongo, iende Karekatonga kuondoa ugomvi wa wananchi na wafugaji. Hayo ni maombi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge tunajadili hapa, simuoni waziri wa fedha humu ndani na simuoni naibu waziri wa fedha, lakini kila mtu akigusa hapa anazungumza mambo ya pesa. Aweso hata waziri wa barabara hawana lawama, wamefanya kazi nzuri, pesa iende kulipa madeni mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti 2024/25 jimbo la Tarime vijijini walipata shilingi bilioni 4.96. Napozungumza wamelipa milioni 512 tu. Maana yake kuna makandarasi wanadai, loko fundi wanadai na miradi haitakamilika. Tuombe Mheshimiwa Naibu Spika, fedha ipatikane ikafanya kazi ya maendeleo. Mheshimiwa Waziri, Bungulere hakuna maji, Pemba hakuna maji, Manga hakuna maji, na maeneo yote ya mpakani, kata ya hifadhi ya Tanzania, kata ya Nyanungu, kata ya Goronga, kata ya Kuihancha, chimbeni marambo na maji yapatikane ili wananchi wangu wasigombane na watu wa hifadhi ya Serengeti, ili tufanye kazi nzuri. Nimaliza.